Kwani inakuwaje?
Surely.
Tunapenda tunatamani kusikia kitu gani ambacho kinaendelea, labda baada ya kupata taarifa kwamba umeweza kufika hapa BASATA.
Nadhani nothing much zaidi tu ya ku hand over. Unajua vitu vikishakuwa kwenye social medias, kila mtu anakuwa na mtazamo wake as a person, as an artist. Kwa ni jukumu langu kuweka msimamo wangu kwamba what's going on.
Okay.
Lakini pia BASATA as serikali na nafasi yake pia. So siku zote nilikuwa nimeomba utulivu, then nitakapopata muda sahihi, pressure ikishashuka, kila mtu anaelewa what's going on, then ni wajibu wangu kuja BASATA kama walezi wetu ni wajibu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulizungumza kwenye mitandao na uliposti clip ambayo pia ukionyesha kwamba hauna noma sasa na Ibra na umemsamehe kuhusiana na kile ambacho trend zilikuwa stories zimekuwa ni mingi. Labda pengine tuambie, kwa sababu final umefika BASATA, mmemaliza vipi yani?
I mean, mi nishamaliza siku nyingi, lakini kama nilivyoeleza kwamba BASATA ni baraza letu la sanaa la suluhisho la taifa, so ni wajibu kufika BASATA na kueleza kama walezi wetu, lakini msimamo wangu ni ule ule, nishachana na hivyo vitu and I wish him all the best. Unajua kuna kauli wanasemaga utavuna ulichopanda na sio utavuna ulipopanda.
For sure.
Kuvuna ulipopanda ni kutaka kwa kuwa umeinvest pesa kwa msanii, basi upate pesa kwa msanii.
For sure.
Kwa ni kuvuna ulipopanda, lakini kuvuna ulichopanda, Mwenyezi Mungu anaweza kubless in so many ways kupitia muziki huo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nitavuna nilichopanda na navuna nilichopanda, namshukuru Mwenyezi Mungu so far. As you see, gang we shining, convo kama hizo ni riziki Mwenyezi Mungu atubless in so many ways.
Yeah.
So sitaki nizungumze we kama malalamiko, vitu tushamaliza navyo, so kuja BASATA kwa ajili ya kuhand over vitu vingine, timu yangu ita hand over, lakini pia BASATA kama walezi wetu walikuwa na haja ya kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, na kwa kuongezea tu, unajua binadamu yeyote, at the end of the day we need a peace of mind.
For sure.
Unaweza ukashangaa unakuta mtu leo amesimama sehemu anajenga misikiti, which is very good, anajenga makanisa, which is very nice, asaidia watoto mayatima, atoa misaada, asaidia wasiokuwa nacho, which is very good, lakini behind sio kila mtu anayefanya hivyo. Mwingine anafanya kwa nafsi yake namwambia hivyo, kwa kutambua watu wana shida, lakini wengine wanafanya kwa guilt.
Okay.
Mtu anaona kama da, nishaumiza watu wengi sana huko nyuma, nishawazuia sana watu wengi huko nyuma. Kwa hiyo unajikuta baadaye unafanya vitu vingi extra ili uwe karibu na Mungu na upate hiyo peace of mind kwa sababu una feel guilt. Kwa hiyo mi siamini kwenye kuumizana, siamini kwenye kukomoana. Just wanna do right. I'm trying my best to do right. Kusamehe hicho kiasi cha pesa ambacho kipo kwenye contract sio kwamba mimi ni tajiri sana na mabilioni ya pesa. A dream was wote tuweze ku make it kwa pamoja, lakini kama Mwenyezi Mungu hajapanga huko, mimi naamini atani bless in so many ways. So he is my brother, na amekuja hapa ku hand over na kuwasikiliza BASATA na BASATA asikilize msimamo wangu, lakini ni ule ule, tuna vitu vingi vya kufanya. Haisingependeza kuja hapa kama kushindana. I'm so happy leo nimekuja hapa kwa ajili ya ku hand over vitu vya mdogo wangu as a CEO wa kampuni na hamna kitu kingine cha ziada.
Imekuwa ni official mmeterminate kwa maneno ama ni kwa maandishi?
Ndio maana nikaja BASATA.
Maana kuna story kwamba
So BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa. So kuna vitu vya ku hand over, kuna maandishi, kuna vitu vya kusign, but just know that kwamba my brother is free kufanya muziki wake na supporteni sana. Asante sana.
mnawasiliana hivi karibuni?
Roger, thank you.
Yes, Harmonize anaondoka hapa BASATA na kama ulivyosikia kwamba sasa hivi yeye na msanii ambaye alikuwa Konde Gang Worldwide, namzungumzia Ibra, wao sasa hivi wako sawa na kwamba wamesha terminate mkataba, na kama ulivyofika katika baraza hili la sanaa na Harmonize anaondoka na gang yake, na kama unavyoshuhudia gang ya Konde Gang iliweza kufika hapa na akiwa na bodyguard wake na akiondoka hapa BASATA.
Asante sana, shukrani. Shukrani jamani.
Of course pia tutatafuta muda kwa ajili ya kuzungumza na BASATA, wao wamezungumza nini na Harmonize na official mambo yakoje. Yes, Konde Gang wanaondoka hapa BASATA kama unavyoshuhudia, akiwa na baadhi ya marafiki zake, akiwa na washikaji zake. Yes.